Kwa mujibu wa waliokuwa kwenye sherehe ya usiku wa kifo cha Mercy Chepkosgei Keino mwenye umri wa miaka 25, marehemu aliondoka kutoka chumba cha walimokuwa katika jumba hili akiwa na ghadhabu. Inadaiwa alipoondoshwa nje na walinzi na kurejea ndani, aliambatana na rafikiye ambaye alikuwa akimpigia simu mpenziye Mercy, na kwamba mara ya mwisho kuonekana alikuwa ameketi nje, walinzi hao wakiwepo, huku rafikiye akiwa ameshikilia mikoba miwili. Rafikiye Mercy alirejea katika chumba hicho cha sherehe akitaka usaidizi, na aliporudi nje hakupata rafikiye. Mwili wa Mercy Chepkosgei Keino ulipopatikana katika eneo la barabara hii ya Waiyaki ulikuwa umekanyagwa mara kadhaa na magari, lakini kwa mujibu wa walioshuhudia hakuna damu iliyopatikana katika eneo hilo. Mmiliki wa gari linalodaiwa kutumika kuutupa mwili wa Mercy katika barabara hii ya Waiyaki amejiwasilisha katika kituo cha polisi cha Parklands kuhojiwa. Wycliffe Okello ameelezea polisi kuwa usiku wa kifo cha Mercy alikuwa akiendesha gari lake kutoka Kangemi alipokumbana na mwili ambao hakutambua barabarani. Okello anadai alipunguza mwendo akakwepa mwili huo na kuendelea na safari. Lakini aliyeshuhudia ametoa ripoti kwa polisi kuwa aliona gari jeusi lenye nambari za usajili kama za la gari la Okello likisimama katika eneo hilo na mwili wa mwanafunzi huyo kutupwa barabarani. Kwa mara ya pili, walinzi wa mbunge wa Juja William Kabogo wamehojiwa na maafisa wa polisi, huku Kabogo akiwa tayari ameandikisha taarifa kwa polisi. Wakati huo huo, wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wametishia kuzua vurugu baada ya siku 3 iwapo chanzo cha kifo cha mwenzao hakitakuwa kimejulikana rasmi.
We are only giving amnesty of 3 days to the different arms of the government, the executive, the legislature and the judiciary, to carry out thorough investigations and ensure that the culprit, or rather the person who was involved in the death of Mercy, is brought to book. Failure to that, on Wednesday, all the 9 campuses of the University of Nairobi, the population of about 59,000, will be on the streets and business won't be as usual.
Kulingana na ndugu na jamaa, mpango wa Mercy wa kukamilisha shahada yake ya uzamili na kisha kufunga ndoa na mpenzie baadaye mwaka huu imekatizwa ghafla. Johana Chacha, KTN Leo.